Na habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA imetoa utabiri unaoonyesha kuwa kutakuwa na kiwango cha juu cha mvua zisizo na msimu katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Dr. Agnes Kijazi amesema hayo leo wakati akitoa mwelekeo wa mvua kati ya Januari na Machi, ambapo ameshauri juu ya matumizi sahihi ya maji hususan katika mabonde na mito inayotiririka kuelekea katika mabwawa ya kuzalisha umeme. Dr. Kijazi amesema ushauri huo unatokana na utabiri kuonyesha kuwa kutakuwa na mvua nyingi lakini zitakazonyesha katika kipindi kifupi na hivyo sehemu kubwa ya nchi kukosa mvua kwa muda mrefu.
Ni vizuri kwamba matumizi ya maji kwenye maeneo hayo, kwenye mito hiyo yakaweza kutumika vizuri ili kuhakikisha kwamba tunapata maji ya kutosha ambayo yataweza kuingia kwenye mabwawa kwa ajili ya kusaidia uzalishaji wa umeme. Lakini pia hata mvua hizi ambazo tumesema kwamba ni za nje ya msimu zinazonyesha huu mwezi wa kwanza katika maeneo haya ambayo yanapata mvua mara mbili kwa mwaka, ni vizuri kwamba wakulima pia wafugaji wakaweza kuzitumia hizi mvua vizuri. Wafugaji wakaweza kutunza malisho ambayo yatapatikana kwa kipindi hiki, na wakulima wakaweza kusikiliza vizuri ushauri wa maafisa ugani ambao watawashauri kwa mvua hizi ambazo ni za muda mfupi tu wazitumie vipi ili ziweze kusaidia katika shughuli za kilimo.
Tuendelee na Kurasa. Chama cha NCCR Mageuzi kimesema kuwa madai ya wakazi wa Mtwara yasipuuzwe hata kidogo, lakini yajadiliwe kwa hoja kutokana na umuhimu wa serikali kufanya hivyo ili kujenga umoja wa kitaifa. Hayo yameelezwa leo na mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa James Mbatia wakati akiongea na waandishi wa habari kuhusu maandamano yaliyofanywa tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2012, wakazi wa Mtwara wakieleza kuwa wanataka kushirikishwa katika masuala yote ya uhusuyo gesi, akitolea mfano baadhi ya faida zitakazotokana na gesi hiyo kuzalishwa Mtwara. Pia
Gesi inatumikaje kwa maslahi endelevu ya taifa letu? Ndio jambo la msingi. Tunashirikishana namna gani iweze ikaleta tija kwa taifa letu? Tujue gesi tutaitumia humu ndani ni itupatie ajira. Gesi tutaitumia humu ndani kwenye viwanda mbalimbali. Pale Mtwara kiwanda kinajengwa, kiko kwenye hatua za awali kabisa na za msingi zimekamilika kwa ajili ya kujenga kiwanda hiki cha saruji ambacho kitakuwa kinazalisha saruji tani milioni 5 kwa mwaka, ambacho kitaajiri Watanzania takribani 5,000.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imesema kuwa sasa inajielekeza kutatua changamoto zinazotokea baada ya kuhamia kwenye mfumo wa matangazo ya televisheni ya digitali. Akiongelea jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa TCRA Profesa John Nkoma amesema kuwa kwa sasa mamlaka inafuatilia huduma zinazotolewa na makampuni yaliyopewa leseni ya kuuza ving'amuzi, huku akisisitiza kuwa haitawasha tena mitambo ya analojia mara baada ya kuzima usiku wa Disemba 31 mwaka jana.
Tumekuwa na mikutano ya broadcasters toka mwaka 2006 na message ya kwanza ilikuwa jamani, broadcasting chain inabadilika. Wewe kazi yako kutengeneza vipindi, alafu kutakuwa na multiplex operator. Kwa hiyo lazima ujiconnect na lazima pawe na service level agreement kati ya yule anayerusha vipindi na wewe unayetengeneza vipindi. 2006, 2007, 2008, 2009, 2010 ikaja sheria Electronic and Postal Communications Act. 2011 pakaja kanuni. In fact ipo statement kwenye Digital Broadcasting Regulations ambayo inaandika kabisa kwamba itazimwa tarehe 31 Disemba 2010 kisheria. Sasa obviously kama wewe una television station unajua kwamba kama itazimwa siku hiyo lazima leo nianze kufanya mpango kama walivyofanya hizi kampuni zingine kujiconnect. Lakini sasa wao wakasema Watanzania tunajua haitazimwa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Nola Taika na watakia wakati mwema.